East Africa TV unaitazama. Collab ya leo ni Shineda pamoja na Madam Shishi Baby.
Shishi baby. Yes, we are here. Yes, tell me, you have something to tell me?
Of course we have.
Ehe.
Utaki Mazoea na Jay Melody.
Yes.
Niambie mapokezi yake Sitaki Mazoea imekuwaje Shilole?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, Sitaki Mazoea imekuwa ni project kali sana. Watu wameipokea vizuri. Ngoma ambayo inasema sitaki mazoea, na hata wewe mwenyewe mtu kama umzimia anaita shobo, mwambie bana, stay away from me. I don't need you. I don't Mpunguze tu, achana naye.
Punguze.
Yes, watu kama hao wapo sana kwenye hii dunia. Yeah.
Kwa maana ulichokiimba siku moja mazoea alishakukukosti kwa mtu mazoea akavunja mipaka na nini.
Yeah, ndio maana nikaimba hivyo. Hata wewe pia kuna watu ambao umekuwaga nao unawapa ambaye unawazoea, umemheshimu, umempa heshima zake zote, lakini baadaye anakuja kuvunjia heshima kwamba anakujua sana. Kumbe hata hakujui sana, umempa tu siku moja sehemu ya kulala, umemstiri, yeye anakuja kukuona kama wewe anakuwa anamjua hadi mama yako mzazi. Sasa ndio shobo hizo. Eh?
Niambie pia mazoea kuhusiana na mume wako bwana Romi. Ni mazoea gani ambayo mwanamke hataki kabisa ayafanye ndani ya kwa mume wako?
Ah, sasa mume wangu nadhani heshima zinajulikana. Wewe ni mume wa mtu ni sumu, mke wa mtu ni sumu vile vile. Na hata maandiko ya dini yanasema mheshimu mke wa mtu, ndoa zote zifanyaje? Ziheshimiwe. Unapotaka kuleta matatizo na maana unaleta mazoea. Ukileta mazoea mimi nakutia vitasa. Basi sina mambo mengine.
Kwa mume wako ukileta mazoea mtu amtia vita.
Sitaki, yani sitaki shobo kwa sababu mimi sina shobo na mpenzi wako, sina shobo na mumeo na waheshimu. Wewe kwa nini ulete shobo na mume wangu? Yeah, nataka kumzoea sana ili ufanyeje? Sitaki mazoea.
Huenda labda mazoea alikuwepo kabla hujaolewa naye.
Hakuna mazoea, ndio maana naambia vitu vinatakiwa visitishwe. Eh bana, mimi naenda kuoa, naenda kuolewa. Yale mazoea tulikuwepo nayo yakate. Sasa hizi naenda kwenye ndoa yangu, sihitaji mazoea. Full stop. Yeah.
Wanawake wenye nguvu kama Shilole ambao mpo juu tunawategemea sana kwenye kupaza sauti. Ila tofauti na wanawake wa chini ambao matatizo mengi sana wakuta, lakini sauti zenu zinakuwa hampazi sauti ipasavyo mpaka itokee matatizo. Pole sana. Hampazi sauti zenu ipasavyo ili kuondoa matatizo ambayo kwenye jamii kama ndoa na nini. Si una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Ah, unajua kila mtu anaweza kupaza sauti anavyoweza. Mimi siwezi kwenda kumpazia sauti mtu kama hataki kuipaza sauti yake. Kwa hiyo mimi nilipaza sauti kwa matukio yangu yalionikuta na nikapaza kwa kuwajumuisha na wengine kwamba nikikukuta tatizo kama hili, please ondoka, sema, usikike. Tutajuaje kama una matatizo kama hujasema? Hawa watu wanaokaa na kuvumilia mpaka matatizo yakute ni wanataka wenyewe. Wewe unaona kabisa vita ni hii hapa, bali hapa inakuja paka bado umekaa unaosha vyombo. Si unataka kusombe na maji? Yeah, kwa hiyo wakati mwingine watu wanataka wenyewe. Haya mambo kujifanya oh itakuwaje maisha yangu magumu from what bwana. Kila mtu Mungu kampa riziki yake. Yes, haya mambo kujifanya oh sijui itakuwaje watoto na watoto nimeolewa una watoto ndio wa kwako sawa. Kwa hiyo endelea kubaki kwenye shida kwa sababu na watoto. My friend, siwezi kuishi maisha hayo.
Mazoezi ushaanza kufanya? Kwa
Nishaanza sema niko mazoezi, tutegemee manufaa manini matokeo. Yes.
kabla hujaanza mazoezi unajua kuna ile unapima ulikuwa na kilo ngapi?
Nilishasema nilikuwa na kilo 107 I think. Yeah.
Target unataka upungue mpaka kwenye kilo ngapi?
80 hivi.
Kilo 80. Mpaka sasa hivi ushapungua kilo ngapi?
Nimepunguza kama kilo 3.5, kilo 3 something. Ya kilo 4 nadhani nitaenda kupima. Nitakipima leo nitaona. Ila sipendi kupima pima. Napima mara moja kwa mwezi. Yeah.
Mazoezi unaje? Maana ni trainer wa Alikiba pia na trainer tuko pamoja.
Mazoezi mazuri na trainer iko vizuri. Yeah.
Sawa. Sababu nilikuwa najiuliza Shilole bana ana hela, kati ya wanawake wenye pesa Shilole yupo. Kwa nini anahangaika kufanya mazoezi? Sasa hata labda kufanya surgery Uturuki.
Mazoezi surgery kwa kweli kwangu sijaiweka namba moja hata kidogo. Kwanza siifikirii. Surgery mimi siwezi kufanya. Mimi ni Muislamu. Siwezi kumwanza kugombana na Mungu alivyoniumba. Kama kunenepa si umenenepa kwa raha zako. Mazoezi ndo majimu ndio maana zikawekwa. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi, wanaofanya surgery kila mtu na maamuzi yake. Kwa hiyo siwezi kumpangia mtu.
Maana imekuwa kama fashion kwa baadhi ya mastars.
Ni wao sasa, not me.
Hii kama unachukua muda mrefu, maana target mpaka mwezi wa 7.
Ah, sasa sawa, mdogo mdogo ndo mwendo mwanangu. Usitake mambo ya mafupi akaja kuletea madhara. Mimi napambana hivi hivi mdogo mdogo na nitatoboa.
Simu ya Romi unashikaga?
Nashika yes.
Kitu gani ambacho kishika simu ya Romi? Unakimbilia kwenye nini?
Sishiki kwa kutafuta ugomvi. Naweza nikashika kwa sababu kuna kitu changu nataka tukuangalia. Na sina password yangu anayo, ya kwake ninayo. Sisi tunaishi kisela, hatuna habari za kwamba eti kwanza nikwambie kitu labda nikuchane. Wewe unampenda demu wako au mke wako, mmefunga ndoa kanisani, msikitini. Unaachaje kushika simu ya mkeo? Mkeo kwa nini unampa limit asishike simu kwa sababu gani? Huo sio uaminifu na mkuoana nyie mlikuwa mnamdanganya padri. Ndio maana mapadri walisema hivi, kabla mjaja kuoana, jiulizaneni kwanza huko mmekubaliana, maana ndoa ina mambo mengi.
Kwa Sababu anasema simu ni moja ya shetani mkubwa sana kwenye mahusiano.
Huo ni uongo bwana, ni huo ushetani unaoleta tu wenyewe, mnaleta nyinyi wenyewe. Sasa kama wewe unajiamini una mke mmoja tu uko naye, hauna mambo mengi, unaogopa nini? Sasa shida iko wapi?
Nisikuchoshe bana, tutegemee EP au album.
Hamna EP sina.
Una nini?
Sina na album. Album EP na album si ndio hiyo hiyo.